Wilaya yaMicheweni Bi Mgeni Khatibu Yahya ameeleza kutoridhishwa na tabia ya baadhi ya wakandarasi kuacha kutumia nguvu kazi zilizopo katika eneo la mradi huo. Amesema hayo wakati alipofanya ziara yake ya kushtukiza katika mradi wa ujenzi wa skuli ya mjini Wingwi, mradi ambao unasimamiwa na kampuni ya Kini Investment Company Limited.
Wewe huwezi unatoka mkoani ukaja na vibarua kutoka mkoani. Me vijana wangu wakale wapi? Eh? Vijana wangu wakale wapi? Me ndo naambia nyie mmenikosea, tena mmenikosea sana, kwa sababu kampuni ndiyo kampuni, lakini haiwezekani kampuni anakuja katika maeneo husika baadaye akaja na vibarua kutoka mkoani. Mimi nguvu kazi ninazo ndani ya wilaya yangu, ndani ya jimbo langu husika. Mwenyekiti wangu wa baraza la vijana huyo hapo, ana vijana wake wanataka ajira, na miongoni mwa ajira ni hizo. Kile ambacho anaweza kukifanya mtu ambaye yupo ndani ya wilaya husika apewe yeye. Leo kijana wa hapa atalalamika, atasema mimi kumbe mkuu wa wilaya hanisimamii. Mafundi wanakuja kutoka mkoani, mafundi akija anakuja na kibarua wake kutoka mkoani. Kwa kweli mmenikosea. Tena niwaambie tu kampuni imenikosea, na mimi sitokubali ndani ya wilaya yangu kama kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike, vijana na wao angalau wapate ile pesa sabuni, atoke mtu kutoka eneo mbali aje anifanyie kazi ndani ya wilaya. Pale ambapo vijana wameshindwa kazi, basi tutachukua vijana kutoka maeneo mengine.
Mlikuwa muelimishane mapema tu, muelimishane wazawa wenu.
Ehe, hilo ni tatizo kwa kweli, hili ni tatizo, na mimi hili nafikiria halitotokezea tena. Na mumwambie asawe kampuni, mkuu wa wilaya kaja na kasema kama mumemkosea, kwa sababu hapa vijana wapo tele na wao wanaweza wakabeba tufali wakaleta.
Hili ni muhimu muonane, ni muhimu muonane.
Nasikia nyinyi muko hapa, mupo Kiuyu, muko sijui maeneo gani, Maziwa Ng'ombe, yote maeneo vijana nguvu kazi zipo. Nyinyi mkija njoni na mafundi. Hata hivyo ndani ya wilaya husika wamo mafundi vile vile. Kampuni aje angalie ni mafundi gani niweze kuchukua. Tukishindwa basi anao uwezo wa kutafuta kwengine. Wananchi wanalalamika, wakilalamikia wanailalamikia serikali.
Kwa upande wake, fundi kutoka kampuni hiyo ndugu Ali Mohamed Khamis amesema atashirikiana na wanajamii wazawa katika kuendeleza mradi wa ujenzi wa skuli hiyo.
Nasema sio mbaya hilo kwamba kampuni kushirikiana na watu jamii iliyopo, lakini kwamba jamii wenyewe iweze kwanza zile kazi zenyewe kushirikiana nazo na aweze mikataba ambayo na kampuni kuna mkataba gani na watu waweze kuifuata, basi tatizo hilo.
Sambamba na hayo, naye mwenyekiti wa baraza la vijana Ishaka Khamis Shaame amesema malengo ya baraza hilo ni kuwawezesha vijana kiuchumi. Hivyo amemshukuru mkuu wa wilaya ambaye ndiye mlezi wa baraza hilo kwa kulisimamia suala hilo.
Tatizo hili tuliliona, lakini katika malengo makubwa ya kikanuni ya Baraza la Vijana ni kuwawezesha vijana kiuchumi zaidi au kiujasiriamali na fursa hizo. Sasa tulivyoliona hili tatizo la kwamba tunao vijana wengi ambao wanalalamika kila siku, na haya malalamiko yanaletwa, hata hili hapa lililetwa ofisini kwangu kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana. Mwenyekiti, kwa nini sisi tuna uwezo wa kufanya hii kazi, anatafutwa kijana kutoka maeneo mengine ya mbali analetwa huku? Na mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana, Baraza la Vijana lina mlezi wake wa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya, nikamfika nikamlalamikia kwamba mkuu wa wilaya kuna hili na hili na hili. Nashukuru Mungu mlezi wetu anatekeleza majukumu yake ipaswavyo, na yeye akaliingilia kati akasema haiwezekani, kwa vile vijana mnao wa kutosha wa kufanya kazi, lazima na nyinyi mpewe cha kwenu, lazima na nyinyi mpate sehemu ya kula. Ndio maana leo tumefika hapa kwa ajili ya kukagua, lakini kujua ni nini hasa kilichopelekea mambo haya yote. Kama baraza tulienda kumlalamikia Mheshimiwa DC kama mlezi wetu kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba mradi wowote unaofanyika lazima uwanufaishe wazawa. Kwa hiyo wazawa ni jambo kubwa sana na ni kipaumbele cha mradi wowote Zanzibar. Sasa na sisi tukaliona hili baada ya kulalamikiwa na vijana wetu, tukaenda kumlalamikia mlezi wetu, na leo tuko hapa analifanyia kazi.
Fatma Khater, Pena TV.